Samahani madam, bahati mbaya nimejikwaa.
Kulikosa ni gharamu.
Mshenzi mkubwa wewe. Unajua mimi ni nani katika familia? Unajua mimi ni nani?
Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka, chochote waweza tenda.
Muone hii sura. Ukiona kwa mara nyingine uiogope kama kituo cha polisi. Sijui umenisikia wewe? Umenisikia?
Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka, chochote waweza, huwezi ficha.
Wewe? Unatumia akili wewe? Uko sawa kweli wewe? Eh? Uko sawa na kuuliza? Unajua mimi ni nani? Unanimwagia mimi maji? Hili swala halijaisha. Toka!
Macho hayana pazia, moyoni akishaingia. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka, chochote waweza tenda. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka,
Loveness,
Abe,
chochote waweza tenda.
mimi nitangulize samahani. Kama nilivyokuambia awali, mimi familia yangu naifahamu. Lakini pia sijapendezwa na kitendo ambacho umefanyiwa siku ya leo. Sijapendezwa kabisa. Unajua pale ubaya unapofanywa mbele yangu huwa najihisi kama na mimi ni miongoni mwa waliofanya ubaya huo, kama sitochukua hatua zozote. Nimelishuhudia tukio mwanzo mpaka mwisho. Tusamehe tu, tusamehe.
ni kweli nilifanya makosa, kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Lakini mimi sijaona ulipokosea. Yaani sijaona ulipokosea. Eh? Alafu usipende kukubali kila kitu. Usipende kuwa mnyonge hivyo. Kwa nini unaruhusu hayo yote? Kukosa pesa isiwe sababu ya kuruhusu watu watawale mpaka uhuru wako wa mambo mengine. Eh? Wewe hapo umekuja kufanya kazi kama vile mimi ninapofanya kazi pale ofisini. Na wewe hapa ndo ofisini kwako. Sasa usiruhusu hii kuwa kambi ya mateso kwako. Usiwe mnyonge hivyo, sawa?
Naomba niende nikaendelee na kazi.
Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka, chochote waweza tenda. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka, chochote waweza tenda. Huwezi ficha hisia, hasa ukimchagua. Macho hayana pazia.
Mi niko tayari sasa hapa. Neiba na nguo za kubadilisha kesho. Tunalala kwa huko eh?
Hapana. Hatutotoka.
Kwa nini sasa jamani?
Amina, mimi kuna mtu nilikuwa namtafuta. Na nilifanya jitihada nyingi sana lakini sikufanikiwa kumpata. Ila kwa bahati nzuri nilivyokaa na James, aliniambia kuwa unafahamiana naye. Wakati naweka appointment ya kuonana na wewe, ikatokea kama bahati, yule niliyokuwa namtafuta sasa amefika nyumbani kwetu. Yaani ninavyoongea mimi na wewe sasa hivi, yuko nyumbani nimemuacha. Na ndo maana nikaona nikufuate huku mtaani kwenu Ili nisikupotezee muda wako kunifata mahali nilipo, kwa sababu kitu ambacho kilinifanya nikutafute tayari nimeshakipata.
Hivyo mwanaume unanichukuliaje? Kwanza unamtafuta ni nani hasa?
Ni rafiki yako Loveness.
Loveness?
Ndiyo.
Sasa kama shida yako ilikuwa ni Loveness, kwa nini usiniambie kwenye simu? Yaani nimeacha kazi zangu, nimeacha madili yangu kwa sababu yako. Hivi unajua nimetumia gharama kiasi gani? Nimenunua nywele, nimefanya makeup, unaweza ukanilipa?
Ndio maana nimetanguliza samahani, naomba unisamehe. Lakini pia kama kuna gharama zozote umeingia au nimekusababishia, naweza kuzilipia.
Hebu nitolee shamba yako mimi, mbona unavyoongea au una aibu?
Lakini haya masuala yanazungumzika, ndio maana nimetanguliza samahani.
Hebu achana na mimi bana.
Ukimchagua, macho hayana pazia, moyoni akishaingia. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga,
Simu yako imenipa wasiwasi kidogo, maana ni usiku alafu ni ghafla. Vipi, una matatizo?
Ah, hakuna matatizo yoyote. Kuna vitu nilikuwa nataka tu niongee naye kidogo. Nisamehe lakini.
Sawa, nipo hapa nakusikiliza mimi.
Hivi James, unaifahamu vizuri familia kina Kevin?
Kevin rafiki yangu, kwa nini siifahamu familia yake? Na una sababu gani ya kuniuliza swali hilo?
Ah, nilikuwa nataka nijue tu, sio kwa ubaya.
Amina. Ina maana kuniita usiku wote huu ni kutaka tu kujua familia kina Kevi? Mimi nakujua vizuri Amina. We kama kuna lingine niambie tu.
James bwana, hebu acha utani wako. Mimi niko serious ujue. Nataka nijue familia kina Kevin kwa sababu rafiki yangu anafanya kazi nyumbani kwao.
Oh, sawa. Kevi anaishi yeye, baba yake, mama yake na mdogo wake wa kike. Lakini pia ana dada yake mwingine, ila hayupo hapa nchini.
Sawa James, lakini rafiki yako amenikosea sana yani.
Amefanya nini tena?
Yaani mtu ameniambia anataka appointment na mimi, nikamkubalia. Nimeingia gharama mimi, nimenunua wigi, nimefanya makeup, nimetafuta nguo mpya. Yote hiyo najua anaenda kuniambia vitu vya maana, vitu vya msingi. Lakini kilichotokea, yaani kiukweli kanizalilisha.
Siwezi kuruhusu mwanamke kama yule awe mama wa watoto wangu.
You are right.
Nitakuwa na kizazi cha ajabu sana. Kwani unafikiri atawafundisha nini watoto wangu yule?
Kwanza mimi niwe tu mkweli na muwazi. Yule sijawahi hata kumpenda yule dada. Kwanza ana mashauzi. Sijawahi kuona. Mimi nadhani kaka, hapo sasa unaongea point. Yule mwanamke hakufai. Kaa mwenyewe ujifikirie, jitafakari. Unayo nafasi ya kumchagua mtu yoyote yule unayemtaka.
Sina nafasi hiyo, sina. Mbele ya wazee sina hiyo nafasi. Kila nikijaribu kutafuta upenyo wa kutoka siuoni. Kila nikijaribu kutafuta upenyo wa kutoka siuoni.
Na hilo ndio tatizo lako kaka. Unakosaje upenyo na nafasi?
Basi nenda, tumeshamaliza mazungumzo, nenda. Naona kama kichwa kinaanza kuniuma sasa.
Haya, sawa, nikuletee.
Lakini sikiliza. Ukipata nafasi, kaa naye Loveness, sawa? Zungumze naye, mtie moyo kidogo, ajisikie faraja, sawa?
Sawa.
Usiwe upande wao wale, sawa?
Hakuna shida, ondoa shaka.
Ah, sawa, nitashukuru mdogo wangu.
Sawa.
Kwa nini ampige?
Unataka kuniambia Kevin amefanya kitu gani?
Eti kanipata na gari lake, mimi najua tunatoka, kumbe safari kaigairisha. Kisa Loveness. Loveness ndo nani by the way?
Loveness imefanya nini?
Sio hiyo Kevin aliniambia eti shida yake ni Loveness na sio mimi. Sasa kwa nini kuniambia mapema?
Ah, pole sana. Mimi pia naifahamu hii issue. Atakuwa alifanya tu makosa kutokukuambia mapema.
Ina maana wewe unafahamu, mnanichora tu, si ndio?
Amina, Kevin alikuwa anahitaji kuwa na ukaribu na Loveness. Akahitaji mimi nimsaidie kwa hilo. Lakini mimi sina ukaribu naye. Mwenye ukaribu na Loveness ni wewe hapo. Ndio maana mimi nikampa namba yako Kevin. Sasa nafikiri yeye Hakutumia approaching nzuri, kwa sababu angekueleza tu kwenye simu mambo yangeisha.
Nilikuwa nakuona mtu wa maana kabisa, kumbe mtu mwenyewe mjinga tu.
Yamekuwa hayo tena.
Basi unaweza ukaenda, shida yangu imeisha.
Ah, Mina, hebu acha mambo hayo bwana.
Unaweza ukaenda.
Haya bwana, usiku mwema.
Hakuwa na sababu yoyote ya kumpiga. Hakuwa na sababu yoyote ya kumpiga. Yaani hata kama mtu amefanya makosa, hauna ruhusa ya kuugusa mwili wake. Yule ni binti wa watu, tena ni binti mtu mzima. Hivi Kendi, unachukuliaje mtu akinyanyua mkono wake kupiga kofi wewe? Unachukuliaje? Kuna muda yale ambayo tunawafanyia watu tuyatafakari kwamba tukifanyiwa sisi tutayapokea vipi.
Yaani
Sijui unanielewa mdogo wangu.
nimekuelewa kaka. Na kiukweli nashindwa kuelewa huo ujasiri wa kumpiga msichana, kwa sababu yule ni mtu mzima kama ulivyosema, eh? Mtu amekosea, unashindwa kuongea naye taratibu.
Na hizi tabia hapa nyumbani kwetu hazikuwahi kuwepo. Hazikuwahi kuwepo kabisa. Mimi sijawahi kushuhudia mambo kama haya. Kwa nini hivi hawa wazee, kwa nini wanaamua kuleta balaa kwenye nyumba? Kwa nini?
Kakaangu, hiyo kwa nini hiyo ilitakiwa anze kuisikiliza toka mwanzo na kujiuliza, eh? Ile kujifanya malaika na mtiifu mbele ya wazazi, haya ndiyo madhara yake sasa. Nilishawahi kukuambia kaka, we ni mtu mzima, unatakiwa uwe na maamuzi yako binafsi. Umeona, umeletewa mke hapa, mke kashaanza kupiga watu, mwisho kesho akinipiga mimi namuua.
Kiukweli siwezi kutengeneza familia na mwanamke kama yule.
Ina maana unataka kuniambia wewe ndio ulimtafutia kazi Loveness?
Kuna mama fulani hivi jirani yetu ananifahamu tangu nikiwa mdogo. Yule mama ndo aloniambia mimi kwamba kuna kazi. Kazi yenyewe ni kazi za ndani. Mimi nikakataa, si unajua siwezi kufanya kazi za ndani. Ila nikamwambia pale nyumbani kuna rafiki yangu anaweza akafanya hizo kazi. Ndo nikampeleka Loveness. Kumbe shoga yangu, sijajua kama ndo nampeleka kwa kina Kevi.
Pole sana, maana ni mtihani huo. Tena sio mdogo. Maana inaonekana mwanaume mwenyewe anamtaka Loveness.
Amtaki Loveness kwa lipi? Unataka uniambie mimi Loveness ananizidi kwa uzuri?
Amina rafiki yangu, sitaki kuamini bado na mawazo hayo. Kinachofanya mtu apendwe sio uzuri tu, muda mwingine ni nyota.
Kwa hiyo unataka uniambie Loveness ana nyota kuliko mimi?
Mimi sijasema hivyo bana, maana yake na wewe wakawiage hata kununa.
Sawa, tuachane nayo. Kwa nishauri nini shoga yangu?
Kiukweli mimi sina hata cha kukushauri.
Yaani swala ambalo siwezi kulivumilia ni kumwona Loveness anachukua mwanaume wangu.
Ina maana tayari kashakuwa mwanaume wako?
Kwa hiyo unafikiria nini labda? Mwanaume wangu ndio, wewe vipi?
Sawa mama, umeshinda.
Karibu.
Asante, mambo.
Poa.
Uko poa lakini?
Niko poa.
Samahani kwa kilichotokeza jana.
Hata usijali, ni hali ya kawaida hiyo.
Okay, weka.
Nashuka mtaa chini hapo mara moja.
Okay, mimi moja kumwangalia Loveness anapofanya kazi. Si unajua si binadamu. Anaweza akapata shida afu mimi sipajua anapofanya kazi.
Ni jambo jema hilo. Na wewe ndo ndugu yake.
Okay.
Yupo ndani.
Sawa.
Haya.
Poa, tutaonana.
Poa, sijui nitakukuta.
Sijajua.
Haya, poa.
Poa, bye.
Vipi shoga yangu, mbona ghafla umenishtukiza?
Kevin alinipigia simu nije kumuona, ndo nimekuja shoga yangu.
Sasa mbona Kevi mwenyewe ameondoka?
Ah, amepigiwa simu ya dharura. Alitaka niondoke nayo lakini nimekataa. Si unajua tena nimekumisi, nataka tupige pige story. Au hujanimisi?
Nimekumisi pia shoga yangu, lakini mtu aliyekuita alikuwa na umuhimu kuliko mimi. Ni bora ungeenda naye tu.
Si unajua yule mtoto akishua, mimi sipendi kuongozana ongozana naye, nitaonekana kama nina shobo vile.
Kuna ubaya gani kuonekana una shobo kwa mtu unayempenda?
Unachokisema ni kweli shoga yangu, maana mwenyewe ameipagawa ananisumbua hatari.
Haya, hongera, una bahati mwenzetu.
Alafu nikwambie kitu Loveness, unajua ni ndugu yangu?
Ndiyo najua.
Na ndugu hawezi kushia mwanaume mmoja, si ndio?
Ndiyo nafahamu.
Sasa Loveness, Kelvin ni mwanaume wangu na ananipenda sana. Hivyo basi, wewe ndo unatakiwa uwe mlinzi wa mwanaume wangu, yaani mlinzi wa Kelvin.
Shoga yangu, nitawezea wapi hiyo kazi mimi? Unataka nifukuzwe kazi eh?
Sasa hapa kinachokesha kazi ni kitu gani? Eh? Si unajua mimi niko mbali, mimi nataka tu wewe unaniangalizia angalizia.
Sawa, nitajaribu.
Maneno si ndio hayo sasa. Lete basi juisi shoga yangu. Muda wote nimekaa tu hapa.
Sawa, ngoja nikakupatie.
Haya.
Abe dada.
Loveness, nimekuita hapa, kuna jambo nilitaka kujithibitishia. Nimesikia kwamba Tina amekupiga wewe kibao. Ni kweli?
Hapana, sio kweli.
Sikiliza nikwambie. Usiogope chochote. Wewe niambie tu. Kwa sababu gani? Kakangu hawezi kunidanganya mimi jambo. Sawa? Kama amekupiga wewe niambie vyote. Mimi nitamnyosha. Hii nyumba hapa kwetu hakuna sheria kumpiga mtu. Huo unyanyasaji hapa kwetu hamna. Kwa wewe be free, niambie, nitaenda kumfundisha adabu. Kama uko kwa hajafundishwa, mimi ndo nitamfundisha. Wewe kuwa huru, niambie.
Hapana Dakendi, hakunipiga kweli, ila mimi ndo nilimkosea, nilimwagia maji, ila alinisamehe tu, yaliisha.
Mbona kama kuna kitu unanificha? Eh? Yaani mtu umemwagia maji, ulimwagia kwani kwa makusudi?
Bahati mbaya, lakini alinielewa.
Alikuelewa kwa kukupiga kibao?
Hakunipiga.
Loveness, nisikize nikwambie kitu. Sawa? Mimi yule Tina nimemuona toka siku ya kwanza anaingia hapa, tabia zake sizielewi, ni za ajabu ajabu. Kiufupi yule binti maadili hana, heshima hana, hata ustaarabu wake pia ni mbovu. Sawa? Na mimi mwenyewe hicho kitu kinanichukiza na kuanzia hapo nimetokea kumchukia. Sasa mimi nisichotaka wewe uonewe, wewe ni mfanyakazi wetu hapa, wewe una haki zako pia. Umeelewa? Wewe niambie kama kweli alikufanyia hicho kitu.
Hajanifanyia chochote, wala mimi sionewi na mtu yoyote humu ndani. Naishi vizuri tu.
Una uhakika?
Ndiyo.
Haya, kama hajakupiga, ila kama unanificha, utakuwa mwenyewe unajinyima haki zako. Basi kaendelea na shughuli zako.
Taratibu mweleze jinsi gani nampenda, wala usiyabakize yote nilokuagiza. Njiwa peleka salamu kwa yule wangu muhimu, penzi lake kwangu tamu kuliko sani haramu. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala una mipaka, chochote waweza tenda. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, Wala hauna mipaka, chochote waweza tenda, huwezi ficha hisia, hasa ukimchagua. Macho hayana pazia, moyoni akishaingia. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka, chochote waweza tenda. Moyo wa mtu.
Wewe dada kazi, ina maana unisikie au dharau? Ina maana tokea naanza kukuita ulikuwa unisikii?
Samahani madam, akili yangu ilikuwa mbali, sikukusikia.
Yaani mimi tokea niingie katika hii nyumba huniheshimu, unanidharau, unanijua mimi ni nani? Eh? Unanijua mimi ni nani?
Naomba unisamehe, akili yangu ilikuwa mbali sana, sijakufanyia makusudi.
Ah, hujanifanyia makusudi. Ina maana ulikuwa unanisikia ila unaniletea dharau. Kama unioni vile.
Naomba unisamehe.
Nikusamee kitu gani? Mimi na wewe bado nina hasira na wewe. Tokea siku ambayo umenimwagia maji. Yaani bado nina kinyongo na wewe. Alafu bado unaletea dharau yani. Unachukuliaje? Unachukulia mimi kama wasolwezio? Eh? Wewe unatakiwa uniheshimu, mimi ni mtoto wa tajiri. Sijui umenielewa?
Sawa, nimekuelewa madam.
Mbona nasikia harufu za ajabu? Umeoga kweli wewe? Umeoga na kuuliza?
Bado sijaoga, nilikuwa nasubiri nipike chakula cha mchana kwanza afu ndo niende nikaoge.
Yaani sijui alikuokota wapi jamani. Eh? Yaani nyumba nzima inanukia harufu yako tu chafu. Jamani ya Waswahili jamani. Ka! Hivi unajua unanuka? Unajisikia wewe? Unajisikia?
Loveness. Kuna nini hapo? Eh?
Yaani bora hata umekuja. Hivi mnawezaje kuishi na binti mchafu kama huyu? Yaani nyumba nzima inanukia harufu mbaya. Hivi mmemwokota wapi huyu?
Ni harufu gani hiyo ambayo unaisikia?
Yaani kama paka kafa ndo harufu ya huyu binti.
Hivi wewe mwanamke una nini? Tina, una matatizo gani? Mbona nikikutazama sura yako haufanani kabisa na matendo yako?
Kwa hiyo kama mtu mchafu nisiseme. Mimi sijazoea kuishi na harufu mbaya.
Huo uchafu umeuona wewe? Eh? Huyu yuko hapa kabla yako. Alafu uwe na aibu, hizi ni nyumba za watu. Hapa sio kwenu. Mbona unataka kujitawala wewe? Eh? Hapa sio kwenu. Sio kwenu, kuwa na stara.
Oh, kwa hiyo unanikejeli kwa sababu hapa ni kwenu, si ndio?
Nachokimaanisha ni kwamba uwe na mipaka. Usipitilize. Sawa? Alafu wewe mtoto wa kike, eh? Huyu mwanamke mwenzio. Kuwa mfanyakazi hapa sio sababu. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mwanamke ana nafasi kubwa sana katika familia. Mwanamke ni mlezi wa familia. Hivi wewe ni familia gani utakayoilea? Utaipa malezi gani kwa tabia zako wewe? Eh? Hata hao watoto wako watakuwa na kipi cha kujifunza kwa mama kama wewe? Alafu mbona mwanamke wa kawaida tu? Yaani wa kawaida hata ushtui. Hata wewe anakuzidi mbali tu. Hebu angalia kwanza bichwa yake lilivyo baya. Hata ile wigi lenyewe halikupendezi.
Kwa Kevin mimi na bichwa baya, si ndio? Na bichwa baya, si ndio?
Jibu hilo pigia mstari. Unakera bana.
Subiri mama aje namwambia Kevin.
Eti huyu kwani kalelewaje huyu? Eti kalelewaje huyu? Kanikera kweli huyu. Kwani kulikuwa kuna nini?
Amenikuta nimekaa hapa, nahisi ameniita muda mrefu, sema kwa bahati mbaya sikumsikia.
Sasa hiyo ndo sababu ya kukusema maneno yote hayo? Si ana hila huyu kabisa.
Anahisi nimemfanyia makusudi, sijui.
Huyu tu ni mshenzi wa tabia huyu. Sijui kapewa malezi gani na wazazi wake. Pole.
Asante, lakini ukuwa na haja ya kufanya hivi Kevi.
Loveness, mimi kwa upande wangu siwezi kuwa shuhuda wa kushuhudia mabaya yakifanyika mbele ya macho yangu na nisiseme chochote. Siwezi kukubali ujinga huo.
Sawa, ni sawa kwa upande wako, lakini mimi unanitengenezea matatizo. Akirudi mama hapa atakuja kumwambia, afu itaonekana mimi ndo nimesababisha haya matatizo.
Wala usijali kuhusu hilo. Sawa? Ondoa hofu kabisa.
Sawa, lakini nakuomba Kevi, tafadhali siku nyingine usifanye hiki ulichokifanya leo.
Sasa mimi kosa langu liko wapi hapo? Sina msaidia tu.
Nimekwambia mwanangu nyamaza uniambie. Una shida gani?
Mama, huwezi kuamini. Nilienda kule jikoni nikamkuta dada ya kazi. Nikamwambia kama kuna kazi ambayo hujamaliza leta nikusaidie. Au kama vipi uko umechoka, wewe tu unakuja kuniita na kusaidia. Kevi sijui katokea wapi huko, kaja kanishambulia na yule dada wa kazi. Wamenitukana mama, wamenitukana.
Hebu tulia, tulia. Tulia mwanangu.
Mama, mimi kosa langu ni kumuuliza dada wa kazi kama kuna kazi ambayo hajamaliza nimsaidie mama.
Tulia. Ushasema dada wa kazi. Christina. Nyamaza mwanangu. Nyamaza binti yangu. Nyamaza, sitaki nione machozi yako yanamwagika. Yule umeshasema ni dada wa kazi. Hana nafasi yoyote hapa ndani. Sijui unanielewa? Tuna uwezo hata wa kumfukuza kazi. Sipendi tu nimuone kwamba anakuuliza wewe. Sitaki nione. Hapa ni kwenu. Na wewe ni mkwe wangu mtarajiwa. Yaani sitaki nikusikie tu unaanza kusononeka kwa ajili ya huyo mbwa ambaye tumemleta tunamlipa mshahara. Nikutoe wasiwasi mwanangu. Kevin ni mtoto wangu mimi. Kalala hapa tumboni miezi 9. Hawezi kunishinda. Kama unavyojua siku zote mwanangu, sikio hili haliwezi kupita kichwa. Yeye ni sikio, mimi ni kichwa. Nitamuonyesha. Asiniletee ubabe wake. Badala yeye ndio mkubwa aanze kuuliza kuna kosa gani, anakusanya ushahidi wa uongo kwa huyo msichana wa kazi anakushambulia wewe.
Mama, mimi siwezi kuamini Kevi wakunitukana. Mimi wakunitukana. Yaani baada ya kugombana na yule mfanyakazi anagombana na mimi kweli mama, hii ni haki mama?
Basi, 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 basi.
Mama, mimi naumia. Kevi kanitukana.
Njoo, njoo, njoo.
Kanitukana mimi.
Basi, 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 basi mamangu, basi, basi. Tulia. Sikiliza. Si nimeshakwambia mamangu, eh? Si nimekwambia? Acha, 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 acha. Usiharibu uzuri wako na machozi, sawa? Nimeshakwambia nitalishughulikia mwanangu. Sawa eh? Tulia. Tulia. Nyamaza msichana wangu mzuri. Sawa eh? Usilie. Usilie. Basi mamangu. Nitalishughulikia. Kila kitu kitaenda sawa. Hizi ndio changamoto. Umenielewa eh?
Sawa mama.
Ushakuwa mwanangu, utakutana na kubwa zaidi ya hili. Ukishamjua tu mume wako ana madhaifu ya design gani, utaishi. Na sio mimi na babako tunazeeshana. Sio kwamba tulikuwa labda hatugombani, lakini tushazoeana, tushajuana tabia, tunasemana, yanapita, maisha yanaendelea. Sasa hili ni jambo dogo tu. Utakutana na mengi mamangu. Paka tumewazaa nyinyi, hatukuishi kwenye furaha tu. Sawa? Lakini kwa sababu mimi mama yenu bado niko hai, sitoruhusu hata siku hii. Sawa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Sawa binti yangu. Nakupenda.
Ina maana Amina alikuwa hajui kama Loveness anafanya kazi kwenu kwa sasa?
Nafikiri alikuwa afahamu. Kama angekuwa anajua, sidhani kama angeshtuka kiasi kile.
Kwa hiyo sasa ilikuwaje?
Unajua mimi nilivyofikiria ni bora nimfuate mtaani kwao ili asitumie gharama kunifuata nilipo ama asipoteze muda wake. Kwa sababu kile ambacho mimi nilikuwa nakitafuta tayari nimeshakipata. Nikaona ni busara kama nitamfuata na kumuelezea kuwa nilichokuwa nakihitaji nimeshakipata.
Ni kweli.
Na ndivyo nilivyofanya. Nimefunga safari, nimeenda paka mtaani kwao. Lakini baada ya kukutana na huyo Amina mwenyewe sasa, yeye akili yake yote ilikuwa kwenye outing ile ambayo tulikuwa tunataka tutoke. Na mbaya zaidi tena niambia nimebeba na nguo kabisa. Yaani nguo za kubadilisha asubuhi. Kwa akili yake yeye alikuwa anafikiria tunaenda kulala huko huko.
Mungu wangu. Ah!
Hivi wanawake wa siku hizi mbona wanajirahisisha hivyo?
Mbona wewe mwanamke ni hatari sana. Tena kaka angemkuta mwanaume mwenye tamaa kama wanaume wengine, kitambo ingekuwa habari nyingine sasa hivi.
Sasa kwa staili hiyo, unaona mwanamke anaweza kuwa ameshalala na wanaume wangapi mpaka sasa?
Wengi, wengi sana, wengi sana.
Kwa hiyo kwa mwanaume mwenye akili timamu akikutana na mwanamke wa design hiyo hawezi kuwa naye kwenye mahusiano.
Hawezi. Yaani huyo kwanza UTI akosi. Akosi kaka.
Ndio maana mimi mara ya kwanza tu nilivyokutana naye siku ile tumempa lift, niliona huyu mwanamke tabia zake zinafanana kabisa na mwanamke ambaye nimetoka kuachana naye muda si mrefu.
Ndio. Sasa na mimi hapo ndugu yangu ndo napata picha. Huyu mwanamke mpaka sasa mipango yake imeshafeli. Dhumuni lake yeye ni kwamba alikuwa anataka aingie mahusiano na wewe. Na kwa sababu ameshaona kidogo wewe pesa ipo, ajua sasa hapa nimepata mseleleko, apate pa kuegemea. Kama unavyojua wadada wa 2000 hawa wana njaa sana.
Mimi nafikiri nimefanya nilichotakiwa kufanya. Shida yangu mimi ilikuwa ni Loveness. Na nilikuwa namfuata Amina kwa ajili ya kunikutanisha na Loveness. Tayari kwa sasa Loveness anafanya kazi nyumbani kwetu. Hivyo nilikuwa sina haja tena na Amina. Na yeye nimemwambia ukweli ili nisiendelee kumpotezea muda wake.
Ya, ni kweli. Lakini sasa hapo bro, sijui utafanyaje kwa sababu mimi naona kabisa Loveness utakuwa umeshamtengenezea uadui mkubwa sana na udada. Sidhani kama wataendelea kupendana kama zamani.
Nafikiria itakuwa hivyo pia. Ila nilikuwa sina chaguo lingine. Hivyo nafikiri ningeendelea kumdanganya yule mwanamke? Ama ningemwambia kitu gani? Au ningemwambia dhamira ya mimi kuonana naye ilikuwa ni ipi?
Ni ngumu. Na ikitokea sasa anamchukia, wewe umejipangaje kwa hilo?
Mimi nafikiri mambo mengine tu yaache tu, yatakavyokuwa ndio hivyo hivyo. No way out.
Mbele kwa mbele.
Hey.
Twende basi nyumbani.
Mimi leo sifiki nyumbani kwenu kiukweli.
Ndugu yangu, kwa nini tena?
Nimeshakufikisha, nimekufikisha nyumbani. Acha mimi niwahi nyumbani kwetu.
Basi sawa, acha mimi niende nikapumzike.
Hamna shida, mimi acha niondoke.
Tutawasiliana.
Haya.
Mume wangu. Yeye naona kabisa changamoto zinaanza bado mapema kabisa hata kabla tujafikia swala letu.
Changamoto zipi tena?
Kevin mwanao.
Kevin huyu Kevin wangu?
Huyo huyo.
Amefanya nini sasa? Ha?
Sio ametibwana na yule binti. Sababu binti wa kazi.
Binti wa kazi anafanya nini?
Christina alienda jikoni.
Okay.
Kwa lengo tu la kumuuliza yule dada kwamba ratiba za kazi za hapa, na unajua mwanamke aliyezoea kufanya kazi hawezi akajifungia chumbani tu hali ya kuwa msichana mwenzie yuko jikoni eti yeye akae ndani.
Ndio.
Kwa hiyo yule alitoka ndani kwenda jikoni kumsaidia nani? Yule binti kazi. Swala la kumwambia tu naomba unielekeze na mimi nikusaidie. Yule binti si ndo akaanza kumsema yule dada wa watu. Amemsema mwanao Kevin naye kaenda kaingilia kati bila hata kujua chanzo ni nini.
Ndio.
Naye kaingia tena kuungana na msichana wa kazi kumsema yule Christina. Hapo mume wangu, kuna haki kweli? Sura zetu tutaziweka wapi?
Kama ni kweli taarifa unanipa mke wangu ni iko sahihi, Kevin afanya jambo zuri. Jambo baya, naweza kasa jambo la kishenzi.
Kweli.
Hata kama akakosa yule binti, atakaye taarifa kwako ili weka mtu ujue utaongea vipi na yule binti. Akikuingie kumchangia na huyu binti wa kazi, litashusha heshima yetu ile jambo. Sio jambo zuri kabisa.
Kweli.
Eh?
Hofu yangu mimi ni kuona kwamba yule binti anaweza akakasirika akapiga simu kule kwao.
Kwamba njoni mnichukue. Hapa panifai yani.
Ehe, na ataelezwa kuna nini akayaongea haya. Wale wazazi wenzetu watatushusha heshima mume wangu.
Haitakuwa nzuri. Haitakuwa nzuri mke wangu, haitakuwa nzuri. Sasa umeshaongea na yeye mwenyewe Kevin?
Sijaongea naye.
Kwa nini? Lini hili tukio limetokea?
Limetokea asubuhi ya leo.
Leo.
Ndio.
Kwa nini hukumuita kuongea naye?
Niliona kwanza mume wangu nikushirikishe, halafu tuweze kuzungumza na mtoto wetu. Kama utakuwa labda wewe umebanwa na kazi au saizi huna muda, acha Kevi leo alale, mimi kesho asubuhi nitazungumza naye kwa sababu saizi muda ushaenda.
Okay. Look here, mke wangu. Wewe sio mgeni tena kwangu mimi. Kama Kevin anakuita mama, na wewe mimi kwangu ni mama yangu.
Sawa sawa.
Kwa miaka yote hii nimeishi na kujua ulivyo na busara na heshima na ustaarabu. Sina shaka na hata kidogo.
Nashukuru mume wangu.
Sasa nakukabidhi. Mwite yule binti, kaa chini, uongee naye. Lakini bado jambo lisiishe hapa. Wenzetu watu wa habari wanasema lazima taarifa ibalance.
Sawa sawa.
Usichukue tu kusikia kwamba mtu kauma mbwa kwa hiyo ndio taarifa, hapana. Mpaka kujua wakati mbwa anaumwa yeye alikuwa wapi, alilia au ilikuwaje.
Sawa sawa.
Sasa nakupa jukumu la kumuita Kevin na kukaa naye chini, naye tumsikie, tubalance yale maneno.
Kweli.
Tukawa nasema hivi mambo yako tofauti.
Ni kweli.
Ongea naye uone nini kilichotokea. Na yeye alifanya nini? Na alikuwa na wazo gani, tupate ukweli upande wa pili.
Haina shida mume wangu. Kama nilivyosema saizi muda ushaisha na yeye mwenyewe hapa hayupo bado hajarudi.
Yeah. Okay.
Patakapo kucha salama nitazungumza naye na utakaporudi kazini nitakupa mrejesho mume wangu.
Yeah. Kwa sababu wewe saizi ndio unataka kuangalia vikatuni vyako pale, anaweza kukuta hata kula hujalala. Kwa kaa uongee naye hapa. Ngoja mimi nikajibwage kitandani.
Sawa. Na haina shida.
Haya.
Haya.
Asante sana.
Ngoja mimi niangalie hivyo vikatu maana unanifanya kama mtoto vile sasa. Kevi.
Naam mama.
Hivi mwanangu, kwa nini unakubali kutawaliwa na hisia zako? Hayo uliyoyafanya unaona ni mazuri wewe?
Kwani nimefanya nini mama?
Hujui. Ushawahi kujitafakari kwamba haya tunayoyafanya yanaweza akaleta tija katika familia zetu hizi mbili?
Labda ungeniweka wazi mama yangu, mpaka sasa hivi sijui unazungumzia kitu gani.
Huwezi kujua. Kila siku wewe utakuwa ni mtu wa kuambiwa, kuambiwa, kuambiwa bila kujitambua. Saizi ushakuwa ni mtu mzima wewe. Wewe wakwenda kumfokea Christina, kwenda kumtukana mbele ya hicho kiausigeli chetu humu ndani, umemdhalilisha.
Lakini mama, mimi sijamtukana. Nilikuwa najaribu kumwambia tu ukweli.
Ukweli upi unaojua wewe?
Lengo langu lilikuwa kumrekebisha tu mama.
Unamrekebisha? Basi ungejua kabisa huyu kakosea, unatakiwa kumrekebisha. Ungemtoa mbele ya yule hausigeli, ukaingia naye ndani, ukazungumza naye, angekuelewa. Kwani maana ya kumleta Christina hapa ndani mwanangu, si ilikuwa ni lengo la nyinyi mkae mjuane tabia? Lakini ona ulichokifanya. Ona ulichokifanya. Hivi yule mama yake Christina na babake Christina akilijua hili,
Mama, yule Loveness pia na yeye.
kelele, kelele! Usinipande kichwani. Tena sitaki kupandwa kichwani. Utabaki kuwa mtoto kwangu mpaka nitakapotoweka kwenye uso wa dunia. Unajifunza nini wewe? Una madada. Mwanangu, leo nipo hai, huenda kesho nimekufa. Unapaswa kuwa mfano wa kuigwa.
Sasa mama usilie.
Sio kwamba nalia kwa uchungu kumwona kijana wangu anashindwa kubaki kwenye misimamo. Anashindwa. Utaihandle lini familia yako wewe? Kwa sababu ya huyu mbwa tunemlipa mshahara. Mama Christina kule akisikia tabia zilizofanyiwa mtoto wake, na yule mimi ni rafiki yangu wa muda mrefu, labda sijui kulea, labda sijui kulea mimi, Sijui, unanishinda mwanangu. Kevi wangu unanishinda.
Usiongee maneno hayo mama, mimi sijamaanisha hivyo.
Nategemea kesho mwanangu, nitakapoishiwa nguvu, nije kujiegemeza kwako. Nije unilee. Na ndio maana nimetafuta binti ambaye namjua vizuri, naijua familia yake mwanangu. Mabinti wa mjini wengi mwanangu ni matapeli, wengi wanahitaji pesa, hawana mapenzi ya kweli mwanangu. Lakini kwa sababu nyinyi ni kizazi cha shetani, mnahitaji kufanya maamuzi yenu wenyewe. Mwanangu Kevi, utakuja kunikumbuka siku mimi nimezikwa. Haya maneno yangu utakuja kunililia kwenye kaburi, hali ya kuwa mimi siwezi kuinua sauti yangu tena kukusamehe mwanangu. Je, ulioyafanya ni mazuri?
Lakini mama, mimi
Sihitaji ujitetee. Na kuuliza ulichokifanya wewe kwa akili zako ni mazuri, ama unaona kabisa ili ni kosa ila unataka tu kujitetea? Niambie. Na nikiongea na wewe nitakuwa nishamaliza, sitozungumza tena na wewe. Kwa sababu siongei na mtoto mdogo hapa, naongea na mtu mzima. Hata kama we ni mrefu, lakini still utabaki mimi ni mama yako. Niambie.
nimekosea mama, naomba unisamehe.
Nimekuelewa mwanangu, nakupenda.
Penda pia mama.
Isije kajitokeza tena mwanangu. Zile familia tunaheshimiana nazo, tumeishi nao muda mrefu. Leo wasikie binti yao amekuja hapa kwetu alafu ananyanyasika. Hawawezi kutuelewa na urafiki wetu utaishia hapo. Naomba usahihishe makosa yako na pia ukae na Christina umuombe msamaha kama ulivyoniomba mimi. Umenielewa?
Taratibu mweleze jinsi gani nampenda,
Sawa, tufanye hivyo. Mtu ndani.
Sawa.
wala usiyabakize yote nilokuagiza. Njiwa peleka salamu.
Mambo?
Poa mzima.
Mimi mzima.
Niambie.
Poa, naona unaangalia angalia movie. Unapenda sana movie eh?
Sana.
Na kuona. Tuangalie wote.
Karibu.
Asante. Naweza nikakuuliza maswali mawili matatu.
Sawa, kuwa free.
Wewe una malengo gani au una plani gani kwenye maisha yako?
Oh, mimi nina malengo mengi. Ila lengo la kwanza ni kuja kuwa na kampuni yangu.
Wow.
Yeah. Lengo la pili nije kuwa mwanamke mwenye pesa.
Lakini wewe si unatokea tayari familia yenye pesa, ina maana pesa nyumbani ipo.
Ndio, ila nataka nije kuwa na pesa zangu mwenyewe binafsi.
Malengo yako ni malengo mazuri sana. Lakini je, kuna jitihada zozote ambazo umeanza kuzifanya kuyakimbilia malengo yako?
Ndio.
Kama zipi?
Mimi napendaga sana kwenda kazini kwa baba yangu. Kwa hiyo naenda kuangalia utendaji wa kazi, jinsi wenzangu wanavyofanya, muda mwingine baba ananiachia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi navipata kutoka pale.
Safi sana. Uhisi kama ukiingia kwenye ndoa kwa sasa hivi, hii ndoa itakuwa ni sababu ya kukukwamisha kufikia malengo yako?
Hapana. Mimi nafikiri nikiingia katika ndoa ndio itakuwa sababu ya kufikia malengo yangu kiurahisi. Kwa sababu mume wangu utakuwepo, utanisaidia baadhi ya mambo ambayo mimi siyafahamu.
Sawa. Lakini naweza kukuuliza eh?
Wewe kuwa free, ongea chochote kile.
Sawa. Hivi utajisikiaje kama utaolewa na mwanaume usiyempenda?
Mwanaume anayeenda kunioa ni mwanaume ambaye nampenda.
Nimeongelea tu kwa mfano. Yaani ikitokea umeolewa na mwanaume usiyempenda, utajisikiaje?
Tajisikia vibaya.
Hata mimi pia nitajisikia vibaya kama nitaoa mwanamke nisiyempenda. Hivi familia yako na familia yangu mimi ni marafiki wa muda mrefu. Kama ningepewa nafasi ya kuwashauri, nafikiri urafiki ni bora kuliko mapenzi. Unajua kwa nini? Mara nyingi mwisho wa mapenzi huwa ni uadui. Lakini mkiwa marafiki mnaweza kukwazana, mkasameheana na mambo yakaendelea. Mnaweza kukwazana, ukapita muda mjazungumza, lakini baadaye mtazungumza, mambo yataendelea. Ila kwenye mapenzi ni mtihani, kwa sababu kila mtu anakuwa na wivu na mwenzie. Ni vyepesi sana kugombana mkiwa kwenye mapenzi kuliko mkiwa kwenye urafiki. Na ndio maana kukuta watu wana urafiki uliodumu kwa muda mrefu sana, lakini ni nadra sana kukuta wapenzi waliodumu kwa muda mrefu. Mara chache wapo, ila ni mara chache.
Sure.
Kwa nini mimi na wewe tusiwe marafiki tu, tukawa kama kaka na dada? Unajua nikwambie kitu Christina, kuna muda lazima tuzisikilize nafsi zetu. Tusifuate tu wazazi wanataka nini. Kwa mfano, mimi na mwanamke wangu ninayempenda na sio wewe. Na mimi naamini huenda kuna mwanaume wako pia unampenda na sio mimi. Lakini upo hapo kwa shinikizo la wazazi tu. Yaani kama mimi na wewe tutaingia kwenye ndoa, sawa? Ndoa yetu itakuwa ni ya matatizo, ni ya heka heka, ni ya shida, ni ya ugomvi kila siku, kwa sababu tumelazimishwa kuingia kwenye hili jambo. Hili jambo lipaswa tulichague sisi wenyewe, Christina. Emzinduka, amka. Yupo mwanaume unayempenda, yupo mwanaume anayekupenda. Mpe nafasi ya kuwa na wewe, sio mimi. Mimi na mwanamke ninayempenda na mwanamke wangu. Nipe nafasi pia ya kuwa naye, nikupe nafasi ya kuwa na yule unayempenda, si ndio?
Lakini mimi Kevin, mimi nakupenda wewe. Sina mwanaume yoyote ambaye mimi nampenda, ambaye nina hisia naye.
Lakini mimi nimekushauri tu kwa sababu hicho unachoking'ang'ania sasa hivi baadaye kitakuja kukuliza hiki. Utakuja kulia, oho, shauri yako. Mimi sikupendi, mimi na mwanamke wangu nayempenda huko. Nalazimishaje mambo lakini? Yaani nalazimishaje mambo? Yaani nishaharibu hapa. Subiri kesi.
Yote nilokuagiza, njiwa peleka salamu kwa yule wangu muhimu, penzi lake kwangu tamu kuliko sani haramu. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala una mipaka, chochote waweza tenda. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka, chochote waweza tenda. Huwezi ficha hisia, hasa ukimchagua. Macho hayana pazia, moyoni akishaingia. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka, chochote waweza tenda. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka, chochote waweza tenda.